Kule mara kule mara unakuwa kule. Hey! Mtu mmoja anakwambia nyie bwana, shida yenu nyie hamna miujiza. Kama tazama miujiza. Kama huko kote miujiza inatembea tu. Hapa ndio nyumbani kwa miujiza. Haleluya. Miujiza ni kachumbari. Unajua miujiza huwezi kuitangaza miujiza. Miujiza, unajua miujiza. Unajua hata kuamka asubuhi ni muujiza. Oh, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua sijui wewe muujiza ni nini kwako. Hivi unajua kunywa maji tu ni muujiza. Kunywa maji. Kwa mimi nawaambia siku zote kwamba miujiza ni unajua miujiza ni kikole, ni kachumbari. Na kila hoteli yoyote ya kimataifa lazima iwe na kachumbari. Hakuna hoteli yoyote ambayo inauza vyakula vya maana alafu kwenye bango lake kubwa la menu linasema kachumbari inapatikana hapo. Kwa sababu ni kawaida kwamba kachumbari utaikuta, na hata usipoikuta haiachi wewe huachi kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tunategeka kwa mitego? Unajua Elimelech anakimbia. Usikimbie tatizo. Jambo la pili, yako mambo maishani, yako mambo maishani ambayo huwezi kuyaepuka. Yako mambo maishani huwezi kuyaepuka. Hilo jambo la pili. Jambo la kwanza nilisema usikimbie nini? Tatizo yakabili kwa jina la nani? La pili, yako mambo maishani huwezi kuyakimbia. Yaani huwezi kuyaepuka. Huwezi kuyaepuka. Kuna mambo ambayo huwezi kuyaepuka. Hayo lazima yaje. Na hapa ndipo panahitaji subira ya watakatifu. Hao wasishikao amri za Mungu na imani ya nani? Yako mambo ambayo huwezi kuyaepuka. Ziko nyakati utafiwa, unahitaji faraja. Ziko nyakati utaugua, unahitaji kutiwa moyo. Haleluya. Yako mambo ambayo hatuwezi kuyaepuka, na yanapokuja unamwambia Yesu, nipe nguvu na ushindi. Na ukumbuke hakuna jaribu ambalo litakuja zaidi ya vile uwezavyo. Mwambie Yesu, nipe nguvu ya kulibeba. Yako mambo ambayo unasema Bwana, sasa hili siwezi kuliepuka, bali nipe nguvu ya kulichukua. Siku nyakati zinafika unasema hivi, jamani, hivi nitatokea mwaka huu? Mbona mwaka ni mgumu? Mbona mambo hayaendi? Tumefika makambi hatimaye. Haleluya. Tunasema Mungu atukuzwe kwa mambo mangapi? Lakini Januari ilipoanza mambo yalikuwa magumu. Ada zilikuwa hazipatikani. Watoto kwenda shule ilikuwa shida. Ukasema hivi mwezi wa sita utafika. Hatimaye kwa neema tumefika. Haleluya. Yako mambo katika maisha hayawezi kuepukika, bali yanakuwa ni daraja, yanakuwa ni shule, yanakuwa ni jambo la kutuweka nguvu, na tunapovuka tunasema ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Elimeleki alikimbia njaa akakutana na kifo. Unajua, huwa makini unapokimbia kitu. Unaweza ukakimbia kitu, kumbe kinachokuja ni kikali zaidi. Zaidi unasema mwaka huu nataka kupumzika tu. Na ndio utaandamwa na malaria. Wewe unahitaji kupumzika. Utaandamwa na majanga. Majanga juu ya majanga. Na sasa tulivyo wagumu, hata ukipata matatizo wala urudi unagangamala huko huko kwenye shida. Na mtu akikuuliza bwana, Bwana ni mwema wakati wote, wakati wote Bwana ni mwema. Wakati una mgonjwa nyumbani. Sabato njema ndio wa kwanza, njema, njema, njema sana na mambo yake mema. Namba tatu. Namba ya ngapi jamani? Namba tatu. Kwanza yako matano. Namba tatu. Usione aibu kuanza upya pamoja na Yesu. Haleluya.
Usione aibu kuanza nini? Unajua Orpa na Naomi baada ya kujua ya kwamba Bwana amewajalia ndugu zake, akasema nilipotoka kabisa, sasa narudi. Nikakawia dhambini, Bwana ninafanya nini? Narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipokee. Bwana ninafanya nini? Usione aibu kwanza upya. Siku za kati mambo yanakuwa magumu, unaenda mbali. Yesu anapokuita na umegundua umeenda mbali, watu watasema, watu watasema, kwa sababu watu kusema ni haki yao. Unajua kuna watu wanaogopa midomo. Kuna watu wanaogopa midomo. Hata hapo kuna mtu anasema kwamba pastor amechukua muda mrefu. Hapa kuna mtu hapo hapo mpaka mimi usiogope midomo. Midomo haichubui mtu. Jamani, maneno hayachubui mtu. Kama maneno yangechubua watu, kuna watu hapa wangetoka damu sahihi. Kuna watu wanaogopa, usiogope tu watu watasema. Watu wanasema tu kwa sababu bado serikali haijaweka kodi au vati ya maneno. Watu watasema, wakilala watasema, usiku watasema, mchana watasema, kila watasema. Ukivaa ya kijani watakusema, ukivaa ya njano watakusema, ukivaa nyekundu watasema, watasema. Ukiogopa maneno hautafanya kitu, kwa sababu watu wana uhuru wa kusema. Sasa huyu mfupi ni mfupi kidogo, sio mrefu sana, mfupi. Alafu anakuwa kama wazee wamemtonya habari zetu kidogo. Nani alikuambia kwamba wachungaji hawana Roho Mtakatifu? Hatuhitaji kutonywa. Hata wachungaji wanakuja na ujumbe, usifikiri tumewekwa kikao. Watasema mambo yanayokuhusu, ujue ni Roho wa Bwana amesema nao. Haleluya! Usiogope kuanza upya. Bwana anapokuita sema ninarudi nyumbani. Haleluya! Watu watakuonaje? Watu watakusemaje? Wewe sema ninarudi nyumbani. Haleluya! Jamani, tunaogopa maneno. Tumeogopa kufanya vitu kwa sababu watu. Na kuna wataalamu wanaweka mpaka kwenye magrupu ya WhatsApp. Watu. Wewe vipi bwana? Utaacha kula wali eti kisa watu watasema unakula wali. Kata wali vizuri, kata